Tunaendelea waheshimiwa wabunge. Nimwite Mheshimiwa Kuchauka, atafuatana Mheshimiwa Ruhoro, Mheshimiwa Luhaga Mpina jiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, na mie kwa kunipa nafasi nizungumze. Nimshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyenipa kibali cha kusema haya nitakayoyazungumza.
Waheshimiwa wabunge, naomba tuwe wasikivu. Waheshimiwa wabunge, naomba tusikilizane.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Waheshimiwa wabunge, naomba tusikilizane, mwenzetu anachangia.
awali ya yote niseme neno moja kwa utangulizi, neno dharau. Nitalifafanua kidogo huko mbele. Ipo dharau kubwa kwa watumishi wa serikali ngazi za wizara na ngazi ya halmashauri kwa wanasiasa. Leo sisi tuko hapa, leo ni siku ya pili na hii hoja inakwenda siku ya tatu. Tutajadili humu, tutanyukana humu kadri tutakavyonyukana. Ukitoka nje kwenye makorido, hawa watumishi wa serikali wanakuambia hawa wanasiasa bwana, hizo ndio kazi zao. Ina maana kwamba kila kitu kinakwenda kama kawaida, hawabadiliki. Wanasema hizi ni kazi za wanasiasa. Na kwenye kundi hili mawaziri hamko salama, kwamba na ninyi mnaonekana wanasiasa. Mimi niwaombe sana serikali, lazima hatua zichukuliwe na zionekane zimechukuliwa ili dharau hii nayo iweze kuondoka. Naomba pamoja na kuunga mkono hotuba zote za kamati zote tatu, lakini niunge mkono na ungana mkono na azimio la ziada lililotolewa na Waitara, Mzee Deo Sanga na jana Maganga na leo malizia Mheshimiwa Siwelesi. Naunga mkono kwa maazimio hayo yawemo kwenye maazimio ya Bunge. Naomba nianze kuchangia kuzungumzia mapato ya halmashauri zetu. Ni jambo lisilopingika. Ndani ya miaka hii miwili hakuna halmashauri ambayo imepata chini ya bilioni 10 kutoka serikali kuu. Hiyo ni nje ya mapato ya ndani. Na fedha hizi zinatafunwa, hakuna asiyejua. Lakini mimi naomba niwaulize Mheshimiwa Mwenyekiti, accounting officer wa hela hizi ni nani? Mabilioni haya ya fedha, accounting officer ni nani? Huyu mkurugenzi amepatikanaje? Kwa sababu mimi namuona mkurugenzi anatumbukizwa kwenye bwawa lenye mamba. Kwa sababu yuko mhasibu kwenye halmashauri ana miaka 6-7. Yuko mkaguzi wa ndani kwenye halmashauri ana miaka 6-7. Yupo ana miaka 6-7. Leo unampeleka mkurugenzi ambaye aligombea tu ubunge, akaenda, alikuwa mwalimu akagombea ubunge, mkampeleka pale kama mkurugenzi. Salama yake pale ni nini? Kwenye mamba wale salama yake ni nini? Ni kuungana nao. Twende mbele tuangalie. Huyu mkurugenzi ana know-how ya uhasibu? Anajua mipango miji, anajua mambo ya mipango, anajua uhasibu, anajua manunuzi, anajua ukaguzi. Kama hajui, na wale ndio wakongwe pale. Na hii inaenda mpaka mawizarani. Mheshimiwa Waziri, unachaguliwa leo, unaingia kwenye wizara unakuta watu kwenye wizara ile ndio mama wa wizara. Mwenzangu na mimi, ili uweze kudumu kwenye hiyo wizara unafanya nini? Uungane nao. Ushauri wangu, narudi kwenye halmashauri. Huyu Dedi ambaye tumempa madaraka makubwa sana, hivi kweli mhasibu wa halmashauri, mkurugenzi ni mamlaka yake ya nidhamu, afisa manunuzi, mkurugenzi ni mamlaka ya nidhamu. Mamlaka ya nidhamu tumehamishiwa kwa madiwani. Mkurugenzi anapeleka kesi kwenye halmashauri ya madiwani. Madiwani wanasema hapana, huyu hana kosa, anarudi.
Hivi mkurugenzi huyu na huyu mhasibu ambaye alimshtaki amerudishwa, kuna kazi. Lazima eneo hilo tulifanyie mabadiliko, tupeleke watu ambao kweli. Na mimi nataka niwaambie swala la uadilifu, kwamba tumpeleke mtu mwadilifu, hakuna huyo malaika hatopatikana. Watu wanaishi kwa mifumo, kwa kusimamiwa. Lazima tutengeneze mifumo ya watu kuwasimamia, lakini kuwaacha kusema kwamba kuna watu wenye nidhamu.
Kingine ambacho ninacho mwenyekiti, mimi nilikuwa naomba nitoe ushauri sasa kwa kumalizia ili muda usiishe. Tangu mimi niko huko nje, kila ripoti ya CAG inavyosoma hapa, wizi wizi, mawaziri hawa watafukuzwa mpaka lini? Kuna mawaziri wengine hata hawakuwepo wakati ule, walikuwa huku nyuma, wameshaenda huko mbele, mambo haya yanaendelea. Hawa watumishi wa umma wamepewa comfort zone ambao wanahangaika nayo, hamtakuja mkaa mwagusa hata siku moja, kwa sababu yeye ana uhakika waziri ataondoka, yeye atakuwepo pale. Kama katibu mkuu atahamishwa, yeye atakuwepo pale. Sisi tunakuja kwa kuchaguliwa. Ni kwa nini wabunge mnakuwa committed kufanya kazi zenu? Leo wananchi wanatumonitor huko nyuma, ni kwa sababu tuna time frame ya 5 years. In 5 years umechemsha, wananchi wanakusubiri huko nje wakakupa adhabu yako. Ni kwa nini watumishi wa umma wa nchi hii tumewaacha wakarelax kiasi kwamba wao ndio wamiliki wa hii nchi? Tunaenda kwamba kula kwa wananchi, tunaahidi kufanya, tunakuja hapa watumishi wanatuangusha. Ni kwa nini iwe hivyo? Chama cha Mapinduzi kinasema, viongozi wanasema tutarudi huko nje tukahukumiwa, lakini kuna watu wamekaa ofisini, wako nyuma, hawajawahi kuonekana. Wao ndio wanaotufanya tukaenda vibaya kwenye hii nchi. Mwenyekiti, ni lazima ifikie hatua watumishi wote wa umma ngazi ya kuanzia wakurugenzi wapewe mikataba ya miaka mitano mitano, isizidi hapo, na kazi zitangazwe, watu waombe. Sijawahi kusikia kampuni ya mtu binafsi hata siku moja kila siku inapata hasara akawacha watu waendelee kuwepo. Wakina Bakhresa wanakuwa leo, kwa nini wanakuwa? Umepewa job description, umepewa mkataba, umefeli, wanakuondoa, wanaleta mtu mwingine. Tunaona leo kina Rostam wanakuwa mpaka wanafungua viwanda huku nje. Hawajakuwa kwa sababu wanabeba watu. There is no permanent employment ukategemea kuwa na job description proper, yaonekane, kazi zile zionekane, uambiwe kabisa ukikosea hapa miaka mitano
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Ezra, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Nusrat Hanje.
unaondoka.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimpe taarifa mzungumzaji na anachokizungumza na kubaliana naye. Na kimsingi mwizi ni mwizi tu, ameiba na suti, ameiba na system, ameiba na begi, kaiba na jinzi, mwizi ni mwizi. Na tunajua ya kwamba mwizi anatakiwa afanye nini. Mimi nifikiri tuwe realistic kidogo. Tumekuwa tunazungumza sana kuhusu ripoti za CAG na anachokizungumza pia ni ushauri mzuri. Lakini kwenda kwenye kusema tunyongo na vitu vingine, nafikiri tuwe realistic. Kwanza hawa ambao wanatajwa, wametajwa, wanajulikana, ripoti zimeandikwa, tuwaone angalau kuna kesi zinaendelea mahakamani, mchakato sasa tunawaweza, Mheshimiwa Mwenyekiti, na kweli inaumiza sana.
Umeisha basi malizia tu muda wako taarifa hiyo.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napokea taarifa.
Taarifa unaipokea?
Kwa kumalizia, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kumalizia niombe kitu kimoja ambacho nilikuwa nataka nishauri tufanye kama bunge na tutoke na azimio
Taarifa.
Mheshimiwa Ezra, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais.
hili.
Mwenyekiti, nilisimama tu, niliona alignment ya anachokisema Chiwelesa, lakini anachosema wabunge wengine juu ya hatua zinazochukuliwa au zinazopaswa kuchukuliwa, lakini pia ameongea mheshimiwa hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwa vile hatupendi kuingilia michango ya waheshimiwa wabunge, nataka niwahakikishie kwamba tunavyo vyombo very competent katika nchi vinachukua hatua, na sisi sote tunaona taarifa na ripoti za vyombo hivi huwa zinaletwa humu bungeni. Waheshimiwa wabunge, zile ripoti za vyombo zinaofanya kazi zake, hasa kwa mfano TAKUKURU mathalan, tuwe tunazisoma, tuwe tunazipitia, tungeweza kujua angalau kwa hatua gani tumepiga hatua katika kushughulikia changamoto mbalimbali za uadilifu, lakini za uaminifu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, itafika wakati wa sisi mawaziri tutarespond. Tunaogopa sana kuwaingilia waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo tunapoongea, ongeeni kwa kiasi, kwa sababu tusibomoe sana. Sio kwamba hatuna nchi, sio kwamba hatuna system. Kazi zinafanyika na tutatoa ripoti hapa kesho kama zamu yetu itafika. Sisi mawaziri tutasema kazi gani zimefanyika.
Taarifa, taarifa.
Mheshimiwa Mlugwa, hakuna taarifa juu ya taarifa. Mheshimiwa Chiwelesa, malizia mchango wako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa naipokea. Cha kwanza labda nimwambie tu Mheshimiwa Waziri, nina 5 na 10 minutes tu ya kuongea hapa. Huko nikianza kuchambua tu huko na uwezo wa kuongea dakika ngapi na nikatoa maelezo yangu ambayo ninaona ni mawazo yangu.
Cha kwanza, bunge linapomaliza hapa likielekeza serikali, serikali si kusema ichukue hatua. Mkishachukua hatua TAKUKURU umepeleka mtu mahakamani. Maana yake bunge na serikali mnakaa pembeni, yule mtu kapelekwa mahakamani, muhimili mwingine hamtaingilia kule. Wale watu ndio maana tukishawatoa hapa tuwagusi kule, wanaenda kwenye haki, wanapambana wanasheria, wakishinda kesi wanakuwa huru. Ndio maana nasema we give them 3 years contract, 5 years contract. Akichemka terms zake ziko pale, mnapambana naye huko, ameshatoka kwenye mfumo wa ajira, ili Watanzania wengine waliosubiria huko nje wasio na kazi waje hapa. Kuna watu wana uwezo wako huko nje, mtu anashikilia nafasi mpaka anastaafu miaka 60. Wewe leo unateua bodi. Nimalizie mwenyekiti. Unataka tufanye biashara, sawa?
Muda umeisha.
Unateua bodi, mtu kastaafu. Unaenda ukamwambia aongoze bodi. Mwenye katibu wa bodi ndio mkurugenzi pale. Kuna nini hapo?
Asante Mheshimiwa Ezra, mchango wako muda wako.
Nashukuru, naunga mkono hoja.